Tumekuja Kariakoo ambako Nandy alikuwa amekuja kukutana na mashabiki zake, lakini pia kwenye duka ambalo yeye ni brand ambassador. Nandy, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari kama kawa.
Shwari kabisa.
Kwanza hongera. Ni mara ngapi unakutana na fans wako hapa Kariakoo?
Yeah. Tangia nianze kiukweli ndo mara ya kwanza.
Nipe experience yake leo kwa mara ya kwanza unakutana na mashabiki zako, lakini pia unaenda kuonyesha product ambayo unaitangaza.
Unajisikia furaha kukutana, unajua ni wapiganaji eh? Ni mawakala na ni wapiganaji wanauza nywele. Sisi tukiwa kama tu wanunuaji na kama mabalozi tunawasupport. So nimesikia furaha pia kukutana na mashabiki, kula nao kule mishikaki nini, kushare nao vitu mbalimbali. Nimesikia furaha.
Ni maisha fulani ambayo pengine watu wanahisi wasanii wa hawayapitii, kula mishikaki ya 100, 200, 500 na vitu kama hiyo. Tupe experience ya yale maisha ya kuwa free kama vile unazurula mtaani ambayo hauwezi kuyafanya ukiwa nyumbani.
Nayafanya ni vile tu watu hawajui. Unajua ni mara chache sana kukutana na waandishi kama hivi na kuonyesha maisha asilia. Nafanya sana. Yaani kwa sababu mimi unioni nikiwa napiga sana picha sio mahotelini, sio nijiuliza nakulaga wapi. Nisipokuwa nakula nyumbani, ujue yani nina chobingo zangu yani ambazo na marafiki zangu tunaenda tunakula vyakula vya kawaida tu. Naishi yale maisha ya kawaida. Ni vile sionyeshi, sijui si snap au sijui waandishi amnioni. Ila niko hivyo hivyo naishi.
Nice. Wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanapata endorsements nyingi tofauti na wasanii wengine wa kike. Unadhani wasanii wengine wa kike wanafeli wapi?
Hamna mtu anafeli. Kuhusu swala endorsement, kwanza ni swala la kampuni na msanii mwenyewe. Huwezi ukamwambia mtu labda hana bahati au labda anafeli au vipi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kama unaona ni wakati wako wa sasa hivi unaona umepata, basi jua kuna muda pia Mungu atamuona na mwingine atampatia wakati wewe unaweza kuwa huna kwa wakati huo. Yeah.
Nice. Nzuri. Unavyopata endorsement hivi haikumotivate kufanya Nandy Festival tena kwa mara nyingine kwa sababu pengine wanaweza kwa kusponsor?
Nilitamani sana lakini nashukuru Mungu makampuni yote nafanya nayo kazi, proposal na Nandy Festival ya mwaka 2021 Mungu akitujalia uhai tayari zimeshaenda na zishapitishwa. Kwa hiyo tunasubiria tu kutangaza rasmi tarehe na mwezi, lakini mwakani.
Pengine this time mnaweza mkaenda nje ya Tanzania?
Inshallah mambo ya corona yakiwa maisha, lakini tuna hatihati ya kuwaleta wasanii kutoka nje kuja huku.
Nice. Ni ukipita kwenye page yako ya Instagram utagundua we ni mtu wa karibu sana na Tanasha. Na waza labda kutakuwa kuna zaidi ya kazi ambayo inafanyika kati yenu, eh?
Yeah, sisi ni marafiki. Na tumetoka kuwa marafiki sana, tunaongea sana, tunapeana deal sana, michongo mingi sana ambayo yani kwa hivi karibuni hamwezi kuona, lakini baadaye mtakuja kuona. Tunashirikiana kwenye vitu vingi. Na I think si weekend hii, I think weekend hii ilikuwa aje? I think anakuja.
Kuna kazi nyingine ambazo mtazifanya ukiwa?
No, tunakuja tu ku have fun.
Ah, okay. Bata batani. Nzuri.
Nandy, kitu kingine, wasanii wengi wanakuwa wanalalamika, kwa mfano labda deals zao zinaibiwa, zinachukuliwa na baadhi ya watu. Kampuni mpaka inapompa msanii deal huwa inazingatia nini labda, na ndio maana Nandy anapata deals nyingi sana?
Ni vitu vya siri, unajua mambo ya kampuni kujua wanazingatia nini. Kwa sababu mpaka wanakufuata watakupa yale machache ambao wameyaona kwako, lakini kuna vingine ambavyo ndani wanavyo wao wenyewe hawawezi kukwambia. Labda unajua ukimwambia msanii atajiona, kumbe mimi umenielewa. Kwa hiyo sijui, kila kampuni inazingatia vile ambavyo inazingatia.
Kwa upande wako wewe unahisi ni kitu gani ambacho wanacho?
Mimi sijui.
Nice. Anyway, speaking about kunyang'anyana deal, kuna vitu vilitokea hapa nyuma, sitaki kuviongelea sana, but kwenye festival ya GIGY Money Mbeya alicheza ngoma yako akawa anaimba kwenye gari, mbali na yote aliyotokea. I would like to know comment yako kwenye hili hapo.
Tusapotane tu tufanye kazi, hamna shida.
Yeah. Na hamkuwahi kuongea tena baada ya yale? Hamjawahi? Mimi na wewe tuliwahi kupiga story festival fulani Fiesta, ukaniambia 2020 inaweza ikawa mwisho wewe kufanya muziki huu. 2020 imekuwa nzuri bwana, unapata endorsement and I can see una plans za 21. What happened?
Sikusema naacha. Nilisema nitaanza kujitoa nje ya mziki. Mziki siwezi kuacha kiukweli. Kwa sababu bila mziki mimi nisingekuwa Nandy. Bila mziki nisingekuwa na Nandy Meat Deliveries, bila mziki nisingekuwa na Nandy Bridal au hivyo vitu ambavyo vinakuja mbeleni. Mziki ni sehemu ya maisha yangu, lakini unajua kama mwanamke na kama binadamu kuna vitu lazima unavyozidi kukua vinapungua. Kwa hiyo nawaweka kisaikolojia mashabiki waelewe.
Kuna muda itafika sitakuwa full time musician, nitakuwa part time musician, kwa sababu ni lazima nijikite kwenye biashara, kupanua wigo zaidi, na pia labda kuwa na familia, watoto kutake care, umeelewa?
Yeah. Nice. Ilikuwa ni plan za kuwaweka watu sawa ili uingie kwenye ndoa?
No, hata nikiingia kwenye ndoa leo, mambo ya muziki yako vile vile, ila nawaweka kisaikolojia waone kwamba Nandy sio tu msanii, Nandy ni mfanyabiashara in general.
Nice. Nice. Mwisho ukapumzike. Kwenye uzinduzi wa ofisi yako mpya alitokea Lulu Diva na kulikuwa kuna stories za you guys are not okay. Nitamani kufahamu pia comment yako ni nini baada ya kutokea and are you guys cool? Pengine tunaweza tukatemea kazi kati yenu.
Acha hapo ushasema story. Umesikia story. Hizo ni story. Mimi sina ugomvi na mtu. Ndio maana umemwona pale. Umeona tupo. Na mimi namfagilia sana. Tena especially watu waenda wakaangalia nyimbo yake mpya inaitwa Gugu Gaga. Nilivyokuwa nakuja huko Kariakoo, barabara nzima nilikuwa nasikiza nyimbo yake ya Gugu Gaga.
Kuna plan za nyinyi kufanya kazi?
Mambo ya surprise. Unajua mimi sijawahi kufanya kazi na msichana kwa msichana hapa Tanzania. Kwa hiyo natamani sana siku muweze kuona collab.
Chochote cha kumalizia?
Nawapenda sana. Tuendelee kusuka nywele za Darling. Nawakaribisha sana Nandy Bridal. Kama najua nimepost video masaa machache yaliyopita kuelezea Nandy Bridal kwa undani. Na pia tupendane, tusapotiane.
Haya. Asante.
Asante.